Yes, taarifa kubwa sana leo hii imetufikia kupitia Friji Bovu, na nikwambie tu kabisa bana, subscribe hapo, gusa alama kengele ili usipitwe na taarifa zetu, kwa sababu tumekuwa tukikuletea taarifa ambazo zimenyoka kweli kweli, taarifa ambazo zimekwenda shule. Na leo hii jioni ya leo kumekuwa na taarifa ambayo hakika watu wengi wameshangazwa na imeshtua watu wengi, kwa sababu ni kitu ambacho hakukutarajiwa kabisa kutokea kwa siku hii ya leo, kwa sababu tumeona kocha Sead Ramovic amefanya kazi yake vizuri tangu ametua pale Yanga Afrika. Tayari ameshashinda mechi zake sita ambazo amecheza dhidi ya Namungo akishinda goli 2-0, akicheza dhidi ya Mashujaa akishinda goli 3-2, akicheza dhidi ya Tanzania Prisons akishinda goli 4-0, akicheza dhidi ya Dodoma Jiji akishinda goli 4-0 pale Dodoma, lakini pia akashinda dhidi ya Fountain Gate goli 5-0, akaja akashinda mechi yake ya juzi ambayo ndio ilikuwa mechi ambayo alifaa vizuri dhidi ya Kagera Sugar akishinda kwa idadi kubwa magoli pia goli 4-0 katika ule mchezo ambao umefanya Young Africans kukusanya points takriban pointi 41. Miongoni mwa mechi ambazo zilikuwa zinasubiriwa kwa hamu kweli kweli, na nikwambie tu kabisa kwamba kinachotokea kwa sasa ni kuhusiana na kocha Sead Ramovic ambaye moja kwa moja taarifa zinasema jioni ya leo alikuwepo kwenye mazoezi na kikosi ya Yanga pale KMC, na katika mazoezi ya leo alitumia fursa kuweza kuaga wachezaji wote wa Yanga kwamba mechi ya kesho Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya Ken Gold itakuwa ni mechi yake ya mwisho na atasafiri moja kwa moja kuangalia utaratibu na kibarua kingine tena. Kwa hiyo ni story ambayo iliwashtua wengi sana kwamba Sead Ramovic inakuwaje ghafla anaaga wachezaji kwenye mazoezi ya leo na kesho akitumia nafasi katika mechi dhidi ya Ken Gold kuwaaga wote pamoja na viongozi na staff kwa ujumla wake na mashabiki ambao watakuwepo uwanjani katika ule mchezo. Kwa hiyo wachezaji wote jumla wamekwisha agwa kwenye mazoezi ya siku ya leo, ikiwa ni mazoezi ya mwisho kuelekea mechi ya Yanga dhidi ya Ken Gold. Sasa taarifa zinakuwa kubwa kwamba kocha huyu anaenda wapi na je, ni Yanga wamemwacha ama inakuwaje? Nikujuze tu kupitia hapa Mfalme wa Soka. Taarifa ambazo ziko rasmi kabisa ni kwamba kutoka Warabuni CR Belouizdad wao wamempa ofa kubwa kabisa, ofa nono kocha Sead Ramovic Mjerumani huyu, na ofa ambayo amepatiwa na CR Belouizdad ni ofa kubwa ambayo inaizidi ile alionayo Young Africans, na Yanga wameridhia ofa hiyo ambayo kocha huyo amepatiwa Sead Ramovic na CR Belouizdad, na tayari CR Belouizdad wao wako tayari kuweza kulipa fidia ya kuvunja mkataba wa Sead Ramovic ndani ya kikosi cha timu ya Young Africans, kwa sababu tayari Sead Ramovic alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo taarifa iliyopo ni kwamba kikosi cha timu ya CR Belouizdad wao tayari wamekamilisha kila kitu kwa ajili ya kocha huyo kuondoka pale Young Africans kwenda zake CR Belouizdad ya pale nchini Algeria, na hivi punde tu, muda sio mrefu sana, kocha huyo ataenda kutangazwa rasmi kama kocha mkuu wa CR Belouizdad Shabib Rial. CR Belouizdad kama unakumbuka ndo wale waliowafunga Yanga goli 3-0 pale Julai 5 pale nchini Algeria, na baadaye wakaenda wakafungwa goli 4-0 na kocha Gamondi, Miguel Gamondi pale ndani ya kikosi cha timu ya Young Africans kama unakumbuka. Lakini kwa hiyo masuala yamekuwa mengi sana. Wengi walikuwa wanasema kwamba je, kocha ni ofa tu ama kuna kingine ndani ya uongozi wa Yanga? Lakini hakuna kingine, kwa sababu tayari kocha alikuwa anafanya vizuri kwenye ligi, ingawa aliwadhoofisha wananchi Yanga Afrika kupoteza kutokushiriki au kupoteza katika hatua makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ilikuwa kuna mgawanyo pia wa mashabiki pamoja na viongozi kwamba huyu kocha hatoshi ndani ya kikosi chao, lakini the way siku ambavyo alikuwa anaendelea ndani ya kikosi hicho anapata matokeo ya ligi, watu walianza kujenga imani kwake. Lakini mzee wagusa achia gusa achia tole kwao, hatimaye shughuli yake inaishia hapo na anatimkia zake CR Belouizdad ya pale nchini Algeria. Niliwahi kuzungumza, unaweza ukasema kwamba mimi ni nabii ama mimi ni mtu wa namna gani, mimi huwa naona mbali ama inakuwaje? Kwa sababu kuna, nakumbuka sio muda mrefu sana nilizungumza kupitia online media tofauti tofauti, wakinihoji kwamba unadhani Young Africans watanufaika na huyu kocha. Nikawaambia kwamba sioni kama Yanga watanufaika na huyu kocha zaidi. Kitakachotokea ni kwamba Yanga watampa CV huyu kocha. Hawana uwezo wa kusema huyu kocha atawafikisha mbali zaidi. Ni kocha ambaye ni mdogo, hatoshi kwa Yanga. Nilisema kabisa huyu ni kocha ambaye haenei kwenye hii mikono, haenei.
Kwa sababu gani? Kwa sababu amekuta Yanga kubwa, lakini mwisho wa siku Yanga ndo atakayemtambulisha huyu kocha na ataenda kufundisha kwenye vilabu vikubwa, kwa maana atapatiwa CV, na ndivyo ambavyo imekuwa leo hii. Kocha amepata ofa nono kabisa CR Belouizdad na Yanga wameshindwa kumzuia. Inaonyesha jinsi gani Yanga kimsuli wa kifedha pia hawako stable, kwa sababu kama kocha CR Belouizdad wamemtaka na wametoa ofa na wamekubali kulipa fidia ya kuvunja mkataba wa kocha huyo Sead Ramovic na Yanga wakaridhia, it means kwamba wao hawakuwa na huo uwezo wa kuweza kuibiti hiyo ofa ya CR Belouizdad, na hicho ndicho ambacho kimepelekea CR Belouizdad kuweza kufanikiwa kumpata Sead Ramovic. Na nimepenyezewa kwamba Sead Ramovic ataondoka na wasaidizi wake, kwa maana kocha msaidizi, lakini pia kocha wa viungo kutokea Bosnia and Herzegovina. Na taarifa zilizonazo ni kwamba Young Africans kikosi chao kwa sasa kitakuwa chini ya kocha Abdul Hamid Mwalin, huku pia wakiwa wanafanya mpango wa kumpata kocha wa Singida Black Stars. Wanafanya mazungumzo na Singida Black Stars ili kumpata kocha yule wa Singida ambaye tayari ameshakabidhiwa majukumu pale. Sasa najiuliza maswali, inakuwaje wamtake kocha wa Singida Black Stars na Singida Black Stars wao walimuondoa Patrick Aussems Uchebe na leo wanakubali vipi kumwachia kocha huyu kwenda Young Africans? Kwa hiyo kauli nyingine inaniambia kwamba Yanga na Singida Black Stars ni baba moja mama moja, kwa hiyo wao wala kwao hiyo sio changamoto kubwa kupeana makocha, kupeana wachezaji na vitu kama hivyo. Lakini kwangu kwa jicho la kiuchambuzi naona Yanga kuna kitu ambacho kinaenda kupungua, na pengine msimu huu unaweza kawa msimu mbaya sana kwao, kwa maana inaweza ikawa anguko kubwa sana kwa Yanga hata kutokufanya vizuri kwenye michuano ya Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara pamoja na CRDB Federation Cup. Tayari kocha Sead Ramovic alikuwa anapata matokeo kwenye mechi zake. Imagine katika mechi tatu tu kocha ameshinda, katika mechi tatu ameshinda goli 4-4, 12, jumlisha zile tano unapata 10 na ngapi? 17. Alafu jumlisha zile tatu unapata magoli 20. Mtu amefunga goli 20 kwenye ligi, sio mchezo. Funga goli 20 sio mchezo. Unaona bana, yani ni kocha ambaye amefunga idadi kubwa magoli na tayari timu ilishaanza kujipata, ile gusa achia twende kwao ilishaanza kukubali kwenye ligi. Sasa anavyoondoka yeye, wachezaji wanaanza tena kufikiria namna gani wanapokea yale mapokeo, mifumo mipya kwa makocha wengine. Mfano kocha kama Abdulhamid Mwalin ni kocha mzuri, lakini ni kocha wa timu ndogo, kocha ambaye hatakiwi kuwa na timu kubwa kama Yanga, Simba, Azam zitampa pressure. Imagine tu alikuwa Azam akashindwa kuifundisha Azam FC, lakini leo anakuwa kama caretaker wa pale Young Africans. Unadhani Abdulhamid Mwalin anaweza akawapeleka wapi Yanga? So to me, katika kipindi ambapo Young Africans wanaenda kupotea kwenye ramani ya soka ni msimu huu, kwa sababu wameondoka makocha wakubwa. Ameondoka kocha wa kwanza Miguel Gamondi, kocha ambaye alikuwa na mafanikio makubwa, ana uwezo wa kushinda mechi zake katika hali zote, ingawa hapo katikati alipitia changamoto, lakini angalia Sead Ramovic ambaye tayari alishatengeneza kila kitu kwenye timu yake na kwenye ligi tayari alishaanza kufanya vizuri, anashinda goli nyingi, aliwaibua baadhi ya nyota. Mtu kama Clement Mzize anafunga magoli ya kutosha na goli 7 mpaka sasa. Baadhi ya nyota ambao walikuwa hawaonekani, Israel Patrick Mwenda juzi amechezeshwa winga na akawa anafanya vizuri pia. Kibwana Shomari aliyopotea muda mrefu amemuinua, amenyanyuka upya. Kwa hiyo leo unavyoona anavyoondoka, Yanga wanaanza kufikiria tena mara nyingine kwamba sasa wanafanyaje? Wachezaji wanaanza na yale mapokeo, kumpokea kocha mwingine na mifumo yake na mambo kama hayo. Kocha kama Abdulhamid Mwalin kipindi hiki najua atapata pressure kubwa sana ya mashabiki, wanataka matokeo. Ameondoka kwenye kombe ligi ya mabingwa barani Afrika, ameishia hatua makundi. Kwa hiyo utaona mashabiki expectations zao ni kubwa sana, kwa maana matarajio ni makubwa sana. Sasa kocha kama ni mdogo anapelea, huoni kama Yanga anaweza kaenda kucompete msimu huu? Na ukiangalia mechi ni nyingi, mechi ni nyingi ambazo zinapaswa kuchezwa, ligi ni nzito kweli kweli, na msimu huu Simba naye amedhamiria ubaya ubwela, anashinda sana mechi zake, sio mechi za mikoani, anashinda mechi zake tena anashinda vizuri tu na ana uwezo mkubwa Fadlu Davids. Kwa hiyo ukiangalia utaona ni wazi kwamba Simba Sports Club msimu huu ni msimu wao wao kuchekelea, kwa sababu wao hawana mgogoro, hawajafukuza kocha msimu huu. Simba ameanza na kocha wao Fadlu Davids kwenye ligi na mpaka sasa anaongoza ligi. Amepoteza mchezo mmoja tu dhidi ya Yanga, tena amepoteza kupitia Kayoko, Ramadhani Kayoko, mwamuzi ambaye alichezesha Fiongo, aliwanyima Simba haki yao, na mwisho wa siku wanapoteza ule mchezo Simba kwa goli ambalo halikuwa halali, kwa sababu ilipigwa free kick, direct free kick ambayo ile ilitakiwa kupigwa indirect kick. Chama akapiga direct free kick na Musa Kamara aliokoa mpira ukiwa nje, mpira ukaingia kambani tena kwa kujifunga Simba. Kwa hiyo uliona Simba tu msimu huu ana kila kitu. Ya, kocha wao ana utulivu, benchi lao la ufundi lote, kocha wa viungo, kocha wa makipa, wote wanafanya kazi yao vizuri. Lakini pia yule video analyst wa Simba sio mchezo, ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kung'amua mambo kwamba sasa ni muda wa kufanya sabu, tumtoe nani, tumuingize nani, nani kachoka, nani yuko vipi na mambo kama hayo. Lakini pia amekuwa akisoma timu pinzani wanachezaje. Kwa hiyo umekuwa ukiona namna ambavyo anafanya kazi yake vizuri kumsaidia Fadlu Davids apate kuumiza kichwa kabisa, sababu pia yule video analyst wao anafanya kazi. Sasa kama kipindi hiki Yanga wao makocha wawili ndani ya msimu mmoja wameshaondoka, ni anguko kubwa kwao na naweza nikasema ni pigo kubwa, na hii itawapa Simba fursa kuweza kupata mataji msimu huu. Yaani ile furaha ya wana Simba ambayo ilipotea muda mrefu hatimaye inaenda kurejea. Wanasema furaha ya kunguru, vita vya panzi, furaha ya kunguru, na hivyo ndivyo ambavyo huwa inatokea. Kwa hiyo mnyama yeye anaendelea kufurahi na kunywa mtori, nyama ziko chini, wakati huku wanakuwa na msuguano na mgagasiko na mazonge mazonge. Kwa Simba kwao inakuwa ni kama faida, advantage kwao. Kwa hiyo Young Africans kiusema ukweli msimu huu wanapitia kipindi kigumu, na ninaona kwamba huenda wakadondosha mataji yao yote ambayo walikuwa nayo, kwa sababu sasa wanaanza kutengeneza falsafa mpya. Wachezaji waanze kupata taratibu taratibu kile ambacho kocha anakielekeza, pressure ya mashabiki na nini, na mashabiki wa Yanga hawana subra. Ona Simba ameshinda dhidi ya Tabora, pressure kubwa inakuwa kwa Yanga. Yaani Yanga badala ya Tabora alalamikia marefa, Yanga ndo alalamikia marefa, kina Ali Kamwe, afisa habari wa Yanga na mashabiki wao. Kwa hiyo pressure imeanza kuwaingia, kwa maana ubaya ubwela umeanza kuwaingia, na watu walikuwa wanasema kwamba hii mechi ya Simba na Yanga wakutane ili tuone ubora wa kocha huyu Sead Ramovic na Fadlu Davids nani bora, lakini amemkimbia mapema, ameondoka. Sasa tuone Yanga anaweza kuambulia chochote mbele ya Simba, na nilikuwa napiga hesabu zangu nikaona kwamba Simba ana uwastani mkubwa sana wa kwenda kushinda mechi zake kutokana na points ambazo anazo, lakini pia Simba anadai points moja tu kwa Yanga, kwa maana kwenye dabi kama endapo Simba atatoka sare na Yanga, basi Simba na akashinda mechi zake zote zilizobaki, Simba moja kwa moja anaenda kuwa bingwa wa ligi kuu 2024-25. Wakati anajenga timu, kocha anasema ndio kwanza asilimia 58, huku pia anajenga timu na huku pia anapata matokeo. Kwa hiyo ni faida kwa Simba na ana mechi dhidi ya Fountain Gate. Kwa hiyo wana Simba, msimu huu ni msimu wenu wa kujivinjari, wakati vita na kuna fokota, kwa maana kukiwa kuna tokota moto unawaka kwa jirani yako, kwa Simba wewe, kwa upande wa Simba kwa inakuwa ni kama shangwe. Kwa hiyo kwangu Yanga anaweza kupitia kipindi kigumu sana kutokana na hii tu makocha wao kuondoka, ambao tayari walishaanza kuingia kwenye mifumo, wachezaji walishaanza kuingia kwenye mifumo na mashabiki walishamkubali kocha na mambo kama hayo. Lakini unashangaa kocha anaondoka kwa ofa ambayo amekubali pale CR Belouizdad na Yanga wamekubali fidia kuvunjiwa mkataba kocha huyo, lakini Yanga wameshindwa kumuuza Clement Mzize, kumwachia Clement Mzize aende Wydad Casablanca. Ila kwa upande wa kocha wameona isiwe kesi kwao, wamemwachia kocha anaondoka, wanaanza kujenga timu upya. Hii inanikumbusha kipindi fulani Simba alikuwa na kocha Zoran Maki. Maki alikuwa vizuri na alipewa pia budget, akaenda kwenye pre-season, amefanya zake pre-season kule na nini, anatoka huko anakuja anaanza kufanya usajili, ndio ile akamleta mlete mzungu Seda, akamleta yule jamaa anaitwa Dejan Jojovic mzungu, akaleta wachezaji wake pale na nini na mambo kama hayo, akafanya sajili zake pale. Lakini ile mechi yake ya kwanza ilikuwa dhidi ya Mtibwa kama sikosei. Yes, mechi ya kwanza ya Zoran Maki ilikuwa ni dhidi ya wale jamaa wa kuitwa Mtibwa Sugar, na Simba alishinda ile mechi, nakumbuka magoli mengi tu, na alileta wachezaji wengi tu kama kina yule beki yule, nakumbuka jamaa moja mrefu hivi, baadaye shughuli ikamshinda na akaondoka. Simba akashindwa kuweza kumzuia, alipata ofa kule Al Ittihad ya pale nchini Misri. Zoran Maki akaondoka, Simba ndo akaanza kustruggle, akatafuta, akamleta Mgunda. Mgunda akawa pale kama caretaker, akapambana Mgunda, lakini baadaye wakaona haitoshi, wakaenda kumleta Robertinho Oliveira. Robertinho akaenda we, baadaye akaja akafungwa na Yanga goli 5. Simba akaachana naye, ndo akaenda akamchukua Benchika. Wanakimbizana Benchika, Benchika anakataa, anawapeleka Simba pabaya, wanarudisha Mgunda, Simba inabaki katika nafasi ya tatu ya ligi kuu. Kwa hiyo nakupa scenario za namna ambavyo inakuwaga transition, kipindi cha mpito ambapo makocha wanakuwa wanaondoka, makocha ambayo mliwatarajia na mkampa wapa matarajio, mkawapa pesa, wakafanya usajili na nini, na mkawaamini pia wakafanya usajili. Mwisho wa siku wanaenda kuwachoma pale ambapo wanaanza kupata ofa za kwenda nje, na klabu kama klabu inakosa msuli wa fedha kuweza kuwazuia. Mfano Simba Leo Fadlu Davids aseme anaondoka, alafu Simba akubali Fadlu aondoke, Simba itaporomoka kwa sababu Fadlu Davids amejenga timu ndani ya muda mfupi sana, na wachezaji wamemuelewa, viongozi wamemuelewa, mashabiki wamemuelewa. Falsafa yake ndio ile ile, slogan yake ndio ile kwamba anajenga timu na timu inashinda, anashinda magoli mengi na ametengeneza wachezaji, timu imekuwa strong, timu imekuwa heavy kweli kweli. Kwa hiyo sidhani kama Simba anaweza kukubali kumwachia Fadlu Davids kiurahisi. Kama ambavyo ilikuwa kwa kina Zoran Maki wanaruhusiwa wanaondoka na nini. This time sioni kama Simba anaweza kukubali hata kuachia wachezaji. Kibu alikuwa anaenda Mazulu, Makakomaa kabaki, unaona hapo juzi tu ametajwa huyu mchezaji wao Leonel Christian Ateba, naye alikuwa anahitajika, wamemkatalia. Simba amezikataa bilioni 2.5, amezikataa kabisa. Edwin Balua alikuwa anatakiwa naye bilioni 1.8, lakini Simba bado anazikataa hizo ofa. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani wamedhamiria, wanaotaka ubingwa, lakini pia wanataka kufika mbali zaidi. Kwa hiyo kwa Yanga kwangu naweza nikasema ni anguko kubwa, na naona msimu huu wanaweza wasiambulie kombe lolote kwa upande wa ligi pamoja na CRDB Federation, kutokana na namna ambavyo wanaanza upya. Anaondoka Gamondi, anakuja Ramovic, anaanza kuelewa mfumo, anaondoka amepata ofa. Wanaleta Mwalin. Mwalin hana uzoefu wa ligi, of course uzoefu labda KMC. Yanga ni timu yenye matarajio makubwa, heavyweight, klabu ambayo inahitaji mataji, klabu ambayo inahitaji kupambana na magiant. Uone. Kwa hiyo hadi kumpata kocha mzuri ambaye atakuja kuwafundisha Young Africans na kufikia nchi ya ahadi itakuwa ngumu sana. Na naona kipindi hiki ndio kipindi ambako Young Africans na wao wataanza kulia na kupata machungu yale ambayo Simba alikuwa akipitia katika misimu mingine mingi tu iliyopita. Bana, nikwambie tu kitu kizuri. Hapa ndani ya channel ya Mfalme wa Soka na kupatia taarifa zilizoshiba, ujazo wa taarifa, lakini pia updates tofauti tofauti kila baada ya muda fulani. Nakupa vitu vizuri, na kuna segment mpya ya nyundo za friji bovu ndo nimeshaanza tayari hizo. Napiga tu nyundo. Nikwambie tu kabisa cha kufanya wewe ili usio unapitwa na taarifa hizi, ili usio unapitwa na channel hii. Fanya hapo kusubscribe. Ukishagusa alama subscribe, wewe bonyeza pale. Ukisha subscribe pale, gusa pale juu kuna sehemu alama ya kengele ile. Gusa pale. Ukishagusa itakuwa inakuletea notification kila wakati, alafu utakuwa unapata taarifa zangu kila wakati, utakuwa unanibumia mzee wa friji bovu, unapata vitu vilivyonyooka. Nawapenda sana na nawajali, ndio maana nawaletea taarifa zilizonyooka kweli kweli. Kesho nitakuwepo na mechi ya Yanga na Ken Gold. Mara baada ya mechi kuisha, nitachukua zangu usafiri naelekea zangu pale Kwaraa Stadium Manyara, mechi kati ya Simba ambao watakuwa wageni dhidi ya Fountain Gate. Nitakuwa live kukupa updates tofauti tofauti kwa channel hii ya Mfalme wa Soka. Kwa hiyo nitasafiri hadi kule Kwaraa Stadium, nitakuwa naongea na mashabiki lakini pia na makocha huku pia nami nikiwa nachambua kile ambacho kinaenda kutokea katika mchezo huo, na mara baada ya mechi pia nakupa uchambuzi ulioshiba sana pale Kwaraa Stadium. Nimesema awamu hii sitakubali kukaa nyumbani, sitakubali kukaa studio. Kama nilivyoenda Tabora nikarudi studio kwa ajili ya kuja kufanya vipindi, nitasafiri tena kwenda pale Kwaraa Babati Stadium kwa ajili ya kuwaletea update. Cha kufanya ni wewe kusubscribe ili usipitwe na taarifa hizi na usipitwe na habari na udambu udambu ulioshiba ndani ya channel hii ya Mfalme wa Soka na mtaalamu wa kuitwa Friji Bovu.